Okay, tuko Mbagala Kingugi.
Share.
Mimi ni Brian Hilary toka Bongo5 Network. Tuko na Mama Shea ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii.
Mama Shea.
Anachapa sana misamba na tumeona mara nyingi akiwa anakiwasha huko mtaani sehemu mbalimbali. So tukasema leo tuweze kufika hapa kujua mazingira yake. Kwa kweli hii ni tour moja ya kipekee sana kwa sababu mama huyu ameamua kuonesha ukweli na uhalisia wa maisha yake.
Sitaki kuficha kitu.
Utaangalia hapa labda pengine unaweza kumsupport wapi. Mama, kwanza hongera sana.
Asante.
Karibu tutembelee nyumbani hapa.
Njoo kwanza huko.
Ah, jamani Kingugi huku mvua inachapa. Jamani. Ah, kweli kweli.
Dirisha langu ndio hilo.
Dirisha lako. Kwa nyumba yako ina dirisha?
Madirisha hapo lakini sasa nimeyafunika kwa nisitumie kule, wezi wanaweza kumana msinyenge nazo mbovu. Ndio nimeamua hapo nitoboe papitwe hewa. Na bati ninavyoliona bovu hili lote.
Bwana bwana.
Si umeona ndani mwenyewe?
Jamani.
Ndio kama unavyoona ndio hivi. Na au ndo mvua ndo umeingia na unachukua miezi hata mingapi?
Kwa hapo unalipa kodi shilingi ngapi?
Hapa nalipa kodi shilingi 7,000.
7,000.
Lakini hiyo hiyo sometime unashindikana. Maana anachukua miezi 6 mwenyewe.
7,000.
7,000
7,000.
7,000 rahisi eh?
Ah, sio mchezo mamangu.
Baba.
Jamani jamani. Da, mambo ni mengi. Na una watoto 7. Na watu unaishi nao humu?
Ndio mumu ndani anatoka.
Jamani, hodi hodi.
Pita.
Ah, hodi hodi. Da, ase mtazamaji wa Bongo5 Network ni tour, tuko hapa Mbagala Kingugi kuonesha maisha ya Mama Shea ambaye anatrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia misamba yake ile imekuwa ikizua taharuki sana. Watu wengi wanakuwa wakijiuliza maswali, anapigaje vile na umii na nini?
Unavuja tu kote kiufupi, hata kule kwenyewe. Ndio maisha tu anaishi hayo eh.
Jamani. Na bado kuna watu wanakuloga.
Hapo hapo sipendwi tu, sio kuniroga, sipendwi tu, sipendwi tu. Yaani kuna watu maalum bado maisha nipofikia haya na bado yaani bado wanachukia. Sasa sijajua hata wanataka niishi vipi. Tena kwa kuongea kabisa nifukuzwe. Duche zima. Yaani maisha haya umeona kakangu nayoishi. Bado hata hapa ninapoishi, umeona hii nyumba nayoishi. Yaani kuna watu kabisa, yani kwamba watu na sio watu baki. Ametamka kabisa hata pale afukuzwe.
Nani alitamka?
Na mheshimu tu jina sitaki kumtaja, lakini nikwambia mtu wa karibu tu wangu. Yaani nilikuwa naombea hata hapo wenyewe angefukuzwa. Ah, ngoja nitampigia kata kwanza. Unaona ndugu yangu? Umeona maisha nayoishi? Wewe mwenyewe si umeyaona? Kuna vuja kuvuji.
Kuna vuja.
Sitaki mimi kuongopa kwa sababu gani? Maji hayo nikisema niongope bado mimi mwenyewe ndani cost. Naongea kile kitu ambacho hakipo. Naipenda sana wanangu wapate sehemu yao ya kuishi. Kama hivyo bati ni bovu. Na sio kama watu waoni, bati wanaliona. Na watoto mimi sijazaa peke yangu.
Baba yuko wapi?
Kaenda kulima vitunguu sijui.
Wapi huko?
Sijui mimi hajaniaga.
Kaenda kulima vitunguu. Na watoto 7.
Nice. Kikubwa zaidi watoto wanaroa. Au nimeongopa bati tunaliona mwenyewe. Uasili yangu huo, jiko langu hilo, kabati langu hilo, godoro langu lingine hili, ndani kuna roa. Na hamna mtu asiyojua kama nyumba hii mbovu. Lakini hapa hapa ninapokaa hapa wanasema hata hapa nifukuzwe. Yaani umeona hapa napokaa na watoto si umeona?
Wapi?
Lakini kuna mtu anaomba hapa tufukuzwe. Kwa jina nimemhifadhi. Yaani unajua nashindwa hata kumuelewa, simuelewi, simuelewi. Utasema mtu anakupenda?
Kazi ipo mama.
Ndio iko hivyo. Siongopi kitu. Siwezi nikajipamba nikasema eti watoto wana nyumba yao. Hawana kiwanja, hawana nyumba. Ndio kwanza amesaidiwa kae banda na linaloa. Kwanza hapa ni jikoni. Kaeni ukumbini kwanza, kaeni ukumbini.
Hao ni kina nani wao ndugu tu?
Kaeni ukumbini nitawaita, wananioji.
Okay. Jamani, waambie hao tu.
Wanangu hao. Wanangu wa kiroho, watoto wa shoga zangu.
Jamani. Wanao wa kiroho. Bana, mimi nashukuru sana.
Umeangalia mazingira?
Nimeona mama.
Kule chini ya nani ya uvungu kuna.
Okay, labda unamwambiaje Diamond Platinumz kwa upande wako? Sababu ni msanii mkubwa.
Naomba nisaidie, watoto wanaloa, niko kwenye nyumba hii ya watu, sio yangu, na sijajenga na sina kiwanja, na watoto 7 original. Hadi mtandaoni nasema hata akitakiwa kuonekana anaonekana. Naishi maisha magumu.
Sitaki kuficha. Nilipoomba msaada nimeomba na hamna mtu yoyote wa kutokea kunisaidia. Ndio kwanza wanataka nizalilike kunikomoa. Yaani wanataka hata huyo mtu huyo mmoja jina nimemhifadhi. Anaomba dua hata hapa nifukuzwe. Wewe utasema mtu anakupenda, si anaweza taka kuua kabisa. Nimeomba msaada, nilipoomba msaada na sijasaidiwa mpaka dakika hii. Na kosa silijui. Sawa kama kosa ndo lipo, lakini ndio sio watoto kuloa au unasemaje? Hivyo watoto wanaloa kama vile napendeza nini baridi kama hili kwa sababu gani? Na kwa nini mna mtu unakuwa una huruma? Kwa nini unakuwa una huruma? Mimi hawa wanangu siwezi kuwakimbia, au unasemaje? Hawa nimebeba mimba mimi, nimewazaa, siwakimbii wanangu mpaka naingia kaburini. Lakini bado wanataka hata hivi ninavyoishi, nisiishi hivi, nikaishi hata kwenye uwanja za kiemu. Nikiongea hapo shaelewa tayari.
Basi labda tamka tu kwa sauti yako kwamba kuhusiana labda Diamond, Harmonize wote hao ni kaka.
Naomba Diamond Harmonize kwa hali ambayo yangu hii wanisaidie nipate kijisehemu, hata kama ikiwa Kilwa, hata ikiwa Mloka, hata ikiwa Rufiji, ili mradi watoto wapate eneo lao. Kwa sababu hapa nimewekwa kodi 7,000. Hiyo hiyo kodi 7,000 bado ni ngumu. Ndo natarajia ba misamba ndo nitanunua kiwanja kweli, sio leo sio kesho. Sababu msamba mmoja 10,000, nikipata 10,000 ndio inasaidia tu mambo mengine. Watoto wanaloa, watoto wanavuja. Alafu hata nikirekebisha nyumba bado nini? Bado sio kwangu. Sawa nitarekebisha, nitatoa bati lote, bado kwangu hapa. Si kwa mtu. Akisema kesho ondoka. Kwa naomba nipate eneo hata kama ikiwa mbali wapi, yani nikisema mbali wapi hata ikiwa Mwanza. Nipate tu kijisehemu hata cha chumba na nusu, niepukane na hili zoezi. Naona wabaya wangu tu watatijua watanifanyeje. Maana analombadi ninavyoongea hapa si wataniona. Na sina ninachokuongopea, mimi sina kiwanja. Watoto hawana sehemu ya kuishi. Sehemu ziko za ulisi. Sehemu za ulisi za watoto. Sema mwenyewe. Mimi hapa babangu kafa, lakini babangu kaacha kijisehemu.
Kweli.
Kijisehemu kuna ndugu zangu ko na kakaangu na mke wake. Naenda kukaa na mimi na watoto wangu. Si mwanzo wa kupigana ngumi. Kwanza ndugu mnakaa sehemu moja. Maana wanaongea tuende kukaa kwa ndugu zako, watu wanaongea. Kakae pale kwenu, wao wanaweza. Kwanza nikakae kwenu, kwa nini wao wasichukue familia? Kukaa na ndugu kazi. Mimi mwenyewe najua, usinione mimi chizi naye koma hapa na malengo yangu. Sitaki kugombana na mtu. Watoto 7, mtu kanya pembeni, mtoto mwingine kakojoa, hatujashikana mwilini. Kwa mimi ninachotaka nipate eneo langu hata kama ikiwa kijiji gani na ama huu mji. Mradi niishi na wanangu na siwezi kuwaacha.
Bana.
Atakasirika kasirika, atainuna anune. Serious nadhani umeona ndani kumeloa maji, si ndio haya? Si haya maji. Na sio haya tumekinga hapa ndoo karibu 3 nimemwaga nje. Walokinga wale pale wanangu wamekingilia kumwaga nje mpaka wamechoka. Tuseme mtu kwa nini unataka watoto waishi namna hiyo kwa sababu gani? Alafu unapata baraka kwa Mungu kutoka wapi? Baraka nazipata mimi. Mpaka umefika hapa ni Mungu, si ndio? Yaani mpaka umefika hapa ni Mungu.
Okay, labda kwa anayetazama hapa, labda mtu akitaka labda kukuingizia pesa kwenye akaunti, taja hata namba yako unaopokea pesa basi ili Watanzania wote.
Mwanangu hapo nani namba? Huyu mwanangu ndo amejikalili.
Taja mwenyewe kabisa kwa sababu hata ikiingia pesa watu wajue kusema unatumia wewe.
Kichwani kenyewe sasa baba. Ila huyu mwanangu akumzaa fresh tu.
Mpe simu watu waguswa labda wakuchangie.
Simu ya chukua simu. Taja.
Mtaji hapo.
06 namba zangu hizo. 86 87 15 47. 06 86 87 15 47. Ndio namba zangu hizo.
Okay. Ambao ni nini hiyo, Tigo au nini?
Namba zangu mimi ya Airtel, line yangu tu moja.
Okay.
Hiyo simu si ya mkopo, nachukua line moja tu ya Airtel.
Basi simu tano ni ya mkopo.
Kila kitu cha mkopo. Yaani hadi wanachukia hata kwa nini simu ninayo. Hiyo nakupa. Si umeona hii simu? Sijawahi kumiliki simu tangu nimezaliwa. Ndio kwanza baada ya watu credit kukopesha simu nimeenda kukopa. Na walikuja hapa kunishukuru. Maana nilisema nikikaa kwa watu nasema simu yangu ya mkopo, watu credit, oe, yani kama natangaza. Sifichi mimi kitu, mimi siwezi kuficha kitu. Na wanasemaga mficha uchi azai, uongo uongo. Nifiche kwa sababu gani? Simu hiyo hajaninunulia mtu. Nimeenda kukopa za kiemu, nalipa 1700 kila siku. Na hapa sio kwangu, nimepewa msaada na ndugu. Na ndo kama hivi unavyoona kuna vuja na jumba bovu. Misimiti kama hiyo, naomba umulike hapo. Simiti hamna, nyumba inavuja. Kikubwa zaidi watoto wanaloa. Hivyo unajisikiaje unalala sehemu ambayo we kavu, afu watoto wako wanalala sehemu ya kuloa? Na mimi ndo nakaa nao wanangu, siwezi nini, siwezi kuwaacha watoto. Mungu tu atakayejua, alo ni mimi ndo alowapa watu wote wa duniani.
Pole sana.
Sio nyumba yangu wala nini, sina hati. Ila nina mwaka wa 35 hapa. Na kilichoniponza zaidi kuwekwa bure. Maana hapa nimewekwa bure mwaka 30.